Ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu, katika masiku haya tukamzungumzia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na tukafaidika na sira yake na mafunzo yake na mambo ambayo yatatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya niliyoisoma anasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi mnacho kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu ruwaza iliyokuwa njema au kiigizo kilichokuwa chema. Hii ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekusanyika kwake sifa zote ambazo wewe unaweza kuzipata katika maisha yako unayoishi, popote ulipo, katika nafasi yoyote, katika fani yoyote, katika hali yoyote ya maisha, basi ukirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam utamkuta alikuwa katika fani hiyo yupo. Mwandishi mmoja wa Kihindu Baniani anaitwa Ramakrishna Rao, ni mwanafalsafa mkubwa, ameandika vitabu vingi. Miongoni mwa vitabu alifanya utafiti kuhusiana na biography ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaandika Muhammad the Prophet of Islam, Muhammad mtume wa Uislamu. Katika maelezo yake aliyoyaeleza utadhani kwamba na yeye vile vile anaitafsiri hii aya au aliisoma hii aya. Anasema katika kitabu chake, The Personality of Muhammad, it is most difficult to get into the whole truth of it. Yani ile shakhsia ya Mtume Muhammad ni vigumu sana kuikusanya yote pamoja ukaielewa. Only a glimpse of it I can catch. Yani ilifanikiwa kupata machache sana katika historia ya maisha yake. Akasema nimemkuta, there is Muhammad the Prophet, nilimkuta katika historia yake Muhammad kama mtume. There is Muhammad the warrior, lakini nilimkuta Muhammad vile vile kama mpiganaji jihadi. Muhammad the businessman, nikamkuta Muhammad vile vile ni mfanyabiashara. Muhammad the statesman, nikamkuta vile vile Muhammad kama kiongozi wa dola. Muhammad the reformer, nikamkuta Muhammad kama vile ni mtu mwenye kutengeneza mambo katika kijamii, reformer yani. Nikamkuta Muhammad the refuge of orphans, kwamba ni kimbilio la watoto yatima. Muhammad the protector of slaves, nikamkuta Muhammad ni mtetezi wa watumwa. Muhammad the emancipator of women, nikamkuta Muhammad ni mkombozi wa wanawake. Muhammad the judge, nilimkuta vile vile Muhammad akiwa ni hakimu na jaji. Na akamalizia kwa kusema all in all these magnificent roles, yani hizi nafasi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amezishikilia katika historia yake, in all these departments of human activities, katika maeneo yote haya niliyoelezea, he is like a hero, yeye alikuwa ni bingwa katika fani zote, katika maeneo yote. Haya maneno yamezungumzwa na Ramakrishna Rao, mwanafalsafa na mwandishi wa Kihindu, ambaye alisoma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kana kwamba anathibitisha na anafafanua maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi Waislamu mnacho kiigizo chema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Roli yoyote utakayoifikiria Mtume ameshaipitia, ameifanya tena kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo hatuhitaji kuigiza kwa mwingine isipokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.